Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba ubariki mapaji haya ambayo hawa ndugu zetu wanakutolea. Tunakuomba uzibariki kazi zao, bariki familia zao, bariki nia zao njema, bariki hawa wanayoyaomba na hawa tunaowaombea. Vyote hivyo viweze kuwajalia afya njema rohoni na mwilini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
E Bwana, ikupendeze sadaka ya sikukuu hii ya leo. Sadaka hii ndiyo fidia kamilifu ya kutupatanisha nawe, na pia ibada timilifu ya kukutolea wewe, e Mungu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika sikukuu ya fumbo hili takatifu, yeye ameonekana kwetu katika hali yetu ya kibinadamu, pasipo kuonekana katika hali yake ya kimungu. Ndiye Mungu Mwana aliyezaliwa tangu milele, baadaye akazaliwa na mwanadamu, akainua yote yaliyoanguka, akayatengeneza tena, akatengeneza tena ulimwengu wote, naye mwanadamu aliyepotea akamrudisha katika ufalme wa mbingu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho. Kweli u mtakatifu na chemichemi, E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala uache kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi.
Mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Mbele yako, E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye wanao wote waliotawanyika popote. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Jalia hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Ewe Mwana Kondoo wa Mungu, wewe unayeondoa dhambi za dunia nzima, Bwana utuhurumie. Ewe Mwana Kondoo wa Mungu, wewe unayeondoa dhambi za dunia nzima, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana
Tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoe dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Damu aliondoa giza ulimwenguni, na alipozaliwa katika siku hii ya leo, tunamuomba Mungu mwenye rehema nyingi awaondolee giza la dhambi na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya utakatifu wake. Mungu alimtuma malaika wapashe wachungaji habari njema ya furaha. Tunamuomba Kristo Mwokozi wetu aijaze mioyo yenu na furaha yake na matumaini na amani, na kuwafanya muwe watangazaji wa Injili yake. Na mwanaye alipojifanya mwanadamu, Mungu aliunganisha ya mbingu na dunia. Tunamuomba Mungu awajalie ninyi amani na mapenzi mema na kuwashirikisha na watakatifu wote wa mbinguni.